Asubuhi ya leo tuna furaha sana kwamba Mungu ametujalia tuko na ndugu zetu, na nikisema ndugu zetu nadhani mnaelewa kwamba sisi tumekuwa wamoja hapa kaskazini na ninyi. Napenda kwa niaba ya mkuu wa dayosisi niseme karibuni sana nyumbani. Wale wa hapa nilitarajia mnapiga makofi sasa kwamba mmewakaribisha. Nina mshukuru sana Mungu aliyewalinda katika safari. Asubuhi nimeongea na Mheshimiwa msaidizi wa askofu mlipokuwa mnatoka Arusha, na nilipopokea hili neno kwamba mnakuja, kwa kweli nilifurahi na kuona ya kwamba mmeona sababu ya kuja kipekee kujifunza kuhusu hilo ambalo ndugu zetu wa BCC wanafanya, kwa sababu udiakonia katika ujumla wake nafikiri kuna mambo mazuri sana yanatokea kule kaskazini kati ambayo kaimu katibu wa idara ya udiakonia pengine unahitaji na wewe ufanye ziara ya kwenda kujifunza kwa mchungaji Stefano. Tulipata nafasi ya kumsikia siku moja, ulikuja pale Safari Hotel, na nilivutiwa sana na yale ambayo ulizungumza nasi kwa sababu ya namna ambavyo mnafanya udiakonia kwa kutumia jumuiya. Na nafikiri na sisi pia tunafanya, lakini nilichokipokea kwako ni kwamba huenda sisi hatujaweza kuimarisha sana hiyo dhana ya kwamba udiakonia utokee kwenye jumuiya. Kwa hiyo tuna jambo la kujifunza diakonia Mlaki kwa mchungaji Stefano, kwa sababu nafikiri wana kitu cha ziada. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kusema kwa kweli kusikia kwamba mnakuja kujifunza kwetu, hilo limetutia moyo, na tena kuongozana na kiongozi wa pili katika diocese hiyo ni imeongeza uzito wa pekee sana. Mheshimiwa msaidizi wa askofu kuungana na wachungaji wakuu wa majimbo na wachungaji hawa, hiyo imeonesha uzito wa jambo ambalo mmelijia, na sina shaka kwamba mdiakonia Kaaya utaweza kuwasilisha vizuri yale ambayo tunayafanya kupitia kitengo unachosimamia na kule vituoni pia. Naamini ya kwamba utaweza kuwasilisha ujumbe vizuri wa huduma nzuri sana ambayo tunatoa kwa watoto wenye mahitaji maalumu. Kwa hivyo niseme ndugu zangu, kwa niaba ya mkuu wa dayosisi ambaye hayupo, tunamshukuru Mungu kwamba mpo kwetu siku ya leo. Tunawatakia wakati mwema sana, na kwa kweli tunaomba ya kwamba yale ambayo mtajifunza basi Mungu awaongoze pia kwenda kuifikia jamii ya watoto wenye mahitaji maalumu. Mchungaji, tumejifunza vyuoni kwamba Mungu yupo upande wa wanaoonewa, upande wa wanaodhulumiwa, upande wa walioachwa, na tunaelewa kwamba kundi hili ambalo mdiakonia analisimamia kupitia kitengo cha BCC ni kundi lile ambalo kwa kweli limeachwa, ni kundi ambalo linadhulumiwa, ni kundi ambalo linaonewa kutokana na hali ile ambayo wanayo. Na kwa sababu hiyo hakika tulionayo ni kwamba tunapolifikia kundi kama hilo, kwa kweli tunakuwa tunatekeleza mojawapo ya ajenda muhimu sana ya Mungu. God is of the oppressed. Na kama sisi tunawafikia hao, basi tuna hakika kwamba Mungu yuko pamoja nasi na tunatekeleza mojawapo ya ajenda zake za kipaumbele. Kwa hiyo Mheshimiwa msaidizi wa askofu pamoja na msafara wako, mimi niwashukuru sana kwa kweli kwamba mliposikia hayo ya BCC, na nilikuwa natarajia watu wachache, wawili watatu wanakuja, lakini kwa uzito huu inaonesha kweli kwamba mmedhamiria kujifunza na kuyachukua yale ambayo mtajifunza Kwenda kuyatekeleza katika eneo la Dayosisi ya Kaskazini Kati. Kwa hiyo nichukue nafasi kwa kweli kuwapongeza sana kwa kuona huo uhitaji na kuwatakia kila laheri, nikiamini ya kwamba hawa wenye mahitaji maalum katika Dayosisi ya Kaskazini Kati wapo pia kwa wingi. Jana tulipata nafasi ya kusikia kutoka kwa mdiakonia Kaaya yale walioyaona kule Arusha upande wa Karatu. Ndani ya siku chache tu ambazo walipata nafasi ya kutembelea, walikutana na mahitaji makubwa sana ya watoto hawa. Na kwa kuwa ninyi mnatumika katika eneo hilo la Arusha na Manyara, ninaamini kwamba mahitaji pia kule ni makubwa, na kwa wingi huu ambao Mungu amewawezesha kufika kuja kujifunza, naamini kila mmoja atapata jambo ambalo mkienda sasa kukaa chini na kuanza kufikiria namna gani mnavyoweza kuwafikia watu, bila shaka mtapata mwanga mzuri wa nini ambacho mnaweza mkafanya kuleta tabasamu kwa watoto ambao wamelikosa hilo tabasamu kutokana na hali walionayo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na kitu kimoja cha muhimu sana cha kujua ni kwamba penye maono Mungu anapeleka rasilimali. Nimejifunza miaka mingi kwamba kuna watu huwa wanasema wapate kwanza rasilimali ndio wawe na maono. Lakini nyote mnafahamu kwamba huwa haiendi hivyo. Huwezi kusema nahitaji kwanza fedha ndipo niwaze nijenge. Kwa kawaida unakuwa na wazo, unakuwa na maono, unakuwa na lengo, na ndipo rasilimali zinakuja. Na ndivyo Mungu anavyofanya kazi wakati wote. Tukiwa na maono ya kuwafikia watoto wenye mahitaji maalum katika eneo letu la Dayosisi ya Kaskazini Kati, bila shaka yoyote Mungu ataleta rasilimali. Ikiwa tunahitaji rasilimali fedha, tunahitaji rasilimali watu na rasilimali nyingine zozote ambazo tutahitaji, Mungu ataleta, kwa sababu tayari tuna lengo la kutekeleza, na mahali sahihi pa kupeleka fedha ni kwa mtu ambaye ana lengo tayari. Watu ambao hawana malengo wakipewa rasilimali fedha kwa mfano, wanaishia kuzitumia vibaya kwa sababu hawakuwa na malengo. Lakini sisi tukiwa na lengo la kuwafikia watoto hawa, kuwaletea faraja, kuwaletea matumaini, ninaamini kabisa ya kwamba Mungu mpaji wa vipawa vyote vyema atafungua milango ya fedha na mahitaji mengi mengine tutakayokuwa tunahitaji ili tuweze kuwahudumia watoto hawa ambao kama nilivyosema kwa kweli wako kwenye ajenda yake ya kipaumbele. Bwana Yesu asifiwe. Basi nisiseme mengi, maana najua aliyeandaliwa kusema mengi ni mdiakonia, kwanza kupitia wasilisho lake, lakini pia kule vituoni ambako mtafika na kujionea wenyewe yale yanayoendelea kule. Kwa kweli imetajwa pia nafikiri shule ya Faraja ambayo imetusaidia sana kuwapa tumaini watoto ambao wana mahitaji maalumu. Wangapi wamewahi kuisikia shule ya Faraja maalum? Aha, ni wachache. Sasa kwa sababu iko kilomita nyingi kutokea hapa tulipo, huenda hatutaweza kufika huko, lakini ni shule ambayo imetusaidia sana kuwapa faraja watoto wetu kama jina lenyewe linavyosema. Wanapata elimu pale watoto wenye mahitaji maalumu, na elimu ya msingi, sekondari, wanaoenda zaidi wanaenda elimu ya kati, vyuo vya elimu ya kati na hata chuo kikuu. Kwa hiyo ukiwakuta watoto hawa, shule ina wanafunzi kama 100, ukiwakuta watoto hawa jinsi walivyochangamka, kwa kweli utaweza kuona ya kwamba wamepata faraja kama jina la shule lilivyo. Wamepata tabasamu, wamepata matumaini kutoka katika hali ya kukata tamaa na kutengwa na kuachwa, na hatimaye kuwa ni watoto ambao wanaiona kesho yao, kesho yenye matumaini. Kwa hiyo nawashukuru Mheshimiwa Msaidizi wa Askofu na kupongeza tena kwa mara nyingine Kwa kuja kujifunza kwetu. Sisi pia bila shaka tutakuja kujifunza kwenu. Mheshimiwa Baba Askofu Dr. Godson Abel Godson Mashauri, wakati akiwa msaidizi tumejifunza kwamba na ninyi kwa kweli kwenye misioni na uinjilisti mnafanya mambo mazuri makubwa. Kumbuka wakati fulani tukiwa Shinyanga akinieleza, na hata baada ya kuwa askofu nafikiri kabla hajaingizwa kazini, jinsi ambavyo mnakwenda huko maeneo Umasaini, mnaweka kambi huko, wainjilisti kwa mamia. Hayo mambo nafikiri na sisi tutalazimika kuja kwenu kujifunza, kwa sababu Mungu ameweka vipawa kwa watu na Biblia inasema ni kwa kusudi la kuujenga mwili wa Kristo. Kwa wakati ambapo ninyi mmefika kwetu kujifunza BCC, wakati fulani na sisi tutakuja kwenu kujifunza mambo ya udiakonia kupitia jumuiya, lakini pia kujifunza mbinu za kufanya umisheni, namna ambavyo mmekuwa mnaenda, mnakaa Umasaini, mnainjilisha na kuwaleta watu kwa Kristo. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Naomba sasa nimshike mkono Mheshimiwa Msaidizi wa Askofu kama ishara ya kuwakaribisha nyumbani kwenu Dayosisi ya Kaskazini na kuwatakia baraka za Mungu. Asanteni sana. Karibu Mheshimiwa Msaidizi wa Askofu. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa msaidizi wa askofu, mchungaji wetu Msanya, mratibu wa udiakonia Dayosisi ya Kaskazini na Kaskazini Kati, wachungaji wenzangu na watumishi wengine wa dayosisi, kila mmoja kwa nafasi yake, niwasalimu katika jina la Yesu. Nilete salamu kutoka kwa baba askofu, naye ni mmoja wa darasa, ni mwanafunzi mmojawapo, lakini yeye ana majukumu mengine mengi, lakini yeye ndiye ametutuma sisi tufike huku kwa ajili ya kujifunza kama ulivyosema. Na hili ni darasa la tatu, na kila darasa limekaa wiki mbili, tukijifunza mambo mbalimbali, tukikumbushana mambo ya uchungaji na huduma hii ya wahitaji ambayo umezungumza kwamba iko kila mahali na wote tunaona katika mazingira tofauti tofauti, wahitaji wamekuwa wengi, na sisi kanisa ndio kazi yetu kufanya. Na katika kujifunza tumeona kweli kwamba kuna mambo ya kujifunza huku Kaskazini, licha ya historia, lakini hata kwa ubunifu wa sasa hivi kuna mambo mazuri ambayo tunaweza tukajifunza na sisi tukafanya likiwepo na hili. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu ambaye anaitumia Dayosisi ya Kaskazini kwa ajili ya kufanya mambo mengi mazuri ambayo yanapaswa pia kujifunzwa na wengine. Na wale wote waliokuja wametuambia wameona kitu, waliokuja mara ya pili wameona, na sisi leo tumeona, tutaona, na baadaye tutafanya hitimisho zuri, tutapiga hatua. Bwana Yesu asifiwe. Baba, umesema ulifikiri tutakuja wachache. Tumekuja wengi hivi ili kila mmoja ajifunze. Kila mmoja ajifunze alafu akafanye. Maana kila mtu ana usharika na kila mtu ana wahitaji wengi kwenye huo usharika. Lakini pia mchungaji ni mwalimu. Mwalimu wa watu wengi, maelfu kabisa ya watu. Na tunatamani kila Mkristo awe mdiakonia kwa nafasi yake. Kwa kupitia mwalimu huyu mkuu atawafundisha wainjilisti, atawafundisha wazee wa kanisa na Wakristo wote ili tuweze kufanya. Maana kwa kweli katika level ya juu hatutaweza kuwafikia wahitaji, ni wengi sana katika mazingira tulionayo. Kwa hiyo tunashukuru kwamba mmetupokea na mtatupa ushirikiano mzuri. Wengi tumesoma huku, tumesoma shule za msingi huku, tumesoma Sunday school hapa hapa Moshi, tumejifunza mambo mengi. Hivi tulivyo ni mambo mengi tumepokea huku. Mtu hawezi kumkataa baba yake. Huwezi kumkana, hata ukimkana ipo tu. Maana tumesoma mwika, tumefanya hivi na tutaendelea kujifunza. Lakini mkiona umesema kwamba angalau kuna kimoja ambacho mtoto anacho, mnaweza mkajifunza, karibuni. Karibuni hata basi.
Hoteli ya Corridor. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni pale hotelini na makanisa yetu mengine, na hata hayo mazingira magumu tunafanya kweli uinjilisti. Mtusaidie hata katika kufanya huo uinjilisti ambao bado ni mkubwa sana katika kwa mazingira yetu kwa kweli, sio kama Moshi. Mazingira yetu bado ni ya kiuinjilisti zaidi, na ndio maana sisi tuna namba kubwa ya wainjilisti. Ninyi mnao 400, sisi tunao zaidi ya 1000. Na wachungaji nao wanakuwa wengi, tunaenda 200, lakini wainjilisti ni wengi. Tunashukuru sana tena, tupelekee salamu kwa Baba Askofu. Najua ametupokea, lakini waambie tumefurahi, tumekuja kwa wingi nyumbani na miguu yetu imeacha baraka, si ndio jamani?
Asante sana Mheshimiwa Dean, nashukuru kwa maneno yako ya busara. Basi wa Mheshimiwa pamoja na msafara wako, ninasikitika kwamba siwezi kuendelea kuwa nanyi kwa sababu kuna mchungaji mwenzetu ameondokewa na mama mzazi na mazishi ni leo. Ninapaswa kuelekea huko na muda ndio huu. Kwa hiyo tunashukuru Baba kwa kutukaribisha Arusha. Nimekuwepo corridor kwa mfano siku za karibuni na kuona jinsi kuna mabadiliko makubwa customer care, niliona the best customer care. Yeah, on a serious note kwa kweli, yani tutakuja baba.
Karibuni sana.
Asante sana.